Unajua zamani na siku hizi mambo yamekuwa tofauti sana, even kwenye showbiz. Zamani watu showbiz ilikuwa na lazima gari ya mtu anaenda kufanya interview kama yake, and people walikuwa hata hawana habari na mtu eti ile sio gari yake, ile ni nope, they didn't give a damn. Ila nowadays watu ni wafukunyuku hatari. Yani ukionyesha gari wanataka uwaonyeshe funguo, I mean uwaonyeshe card, uwaonyeshe blue card. Yani man, siku hizi imekuwa crazy, watu hawapumui vizuri vizuri. Bana Hamisa Mobetto juzi kati alituonyesha gari yake mpya ambayo ameinunua, gari fulani hivi Range. So kukawa na story nyingi sana mtandaoni. Story kwamba Hamisa ile gari so yake, bla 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 bla. Sasa mambo yakawa mengi. Tuliona wakina Juma Lokole walisema, wakina GIGY Money, GIGY hakumuattack moja kwa moja Hamisa, lakini alisema yes, tumeona watu wengi mmenunua magari. Yes, wewe hapo. Alisema hivi, wewe hapo. Tuonyeshe funguo. You see? That's GIGY Money. And she said what she said. So ni kama Hamisa aliona wanamuattack na nini. We, leo sasa Hamisa ameamua kupost kadi ya gari yake baada ya watu kusema kwamba sio la kwake. Sasa kwenye hiyo kadi unaona amepost Snapchat. Kwenye hiyo kadi unaona bima tu amelipia milioni 7 na upuuzi huko mbele. So hii inaenda kwa wale wote ambao walikuwa wanasema bidada ile gari sio yake. Yaani ni kama ana fake life. So hajaweka kwa ajili ya kumjibu mtu, lakini hili ni jibu kwa wale wote ambao walikuwa wanasema gari sio yake, sijui Range fulani nyeusi tamu kweli kweli, alafu akaandika being spoiled by God hits different wakati ameshare hiyo gari. Yaani niliona akina Tanasha Donna wamecomment it's you, so it's you mami, tusamehe tu, congratulations. Sasa watu si ndo wakaanza kusema gari sio yake, ndo akaja kuposti kadi. Sasa kuna kingine mnataka kusema? So Hamisa ni kama inatafsiriwa amemjibu GIGY Money pamoja na Juma Lokole, but I don't give a damn. As long as gari ni yake, ana enjoy. Live your life mama. Una gari? Onyesha kadi. Just like that, I'm done bana. Bye.